Mke wangu. Mke wangu. Fungua mlango. Fungua mlango mke wangu. Tusitafutane chaloni, tusitafutane ubaya. Mimi najua tu humu ndani umefungia mtu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani mimi nikitoka humu ndani unaingiza wanaume. Mimi nikitoka humu ndani unaingiza wanaume. Sasa leo ama zako ama zangu za mwizi 40 na naonyesha kukamata. Mke wangu.
Vipi tena, mbona makelele mengi?
Makelele, yaani unachokifanya ukijui hapo.
Kipi tena mume wangu?
Kipi? Mtoro umeweka ndani.
Nani kuna nani tena mume wangu vipi?
Yaani mimi kila nikitoka nikienda zangu kazini, wewe unaingiza wanaume. Kila nikitoka nikienda zangu kazini, wewe kazi yako kuingiza wanaume. Sasa leo nimekukamata za mwizi 40. Yaani leo afe kipa afe beki. Usitaki kuniharibia circuit breaker. Mtoro kumweka ndani.
Jamani, mume wangu naivua kijinga.
Ah! Mtoro kumweka ndani.
Sasa ndani kuna nani au unataka mpaka niapie?
Apia ndio.
Haki ya Mungu na mtume na malaika yupo ndani.
Malaika alikuwa ndani ya faili.
Atoke.
Yaani imenisumbua kweli, nilikuwa na njaa. Hapa nimetoka kwenye shughuli ya kule jini Maimuna. Umepika bonge la pilau, tena ile pilau wali biriani. Hapo kuna minyamanyama sijui ya kuku, hapo kwenye nyama za mbuzi. Nyinyi mmenisumbua nyinyi. Haya, wana wa Adamu, wana wa Israeli, wana wa Sabato, wana wa Pakistani, wana haya, mlikuwa mnasemaje? Haya, wana wa Adamu, mimi nasafiri.
Unajua malaika kama sheko mwanaga akipiga debe boguruni magaleta ndiko.
Unasemaje?
Ah ah. Mke wangu tuingie ndani tusimsumbue.
Ya Mungu yanapa ilikuwa yani puchu puchu. Malaika ni kutu kwenye adhabu za uzinzi. Sasa hapa kilichobaki ngoja nielekee kule nikacheki game la Yanga TP Mazembe. Hapo sikia TP Mazembe anaongoza goli la kwanza. He! Haleluya.